Taxonomy of high plant au taxonomy of higher plant. Huu ni uchambuzi wa miti mikubwa ipatikanayo kusini mwa jangwa la Sahara mainland hapa nchini Tanzania. Ikiwa utaufahamu mmea huu, basi uwe na uhakika ya kwamba utakula miaka 100. Hapa tukiwa na Madam Neema katika shule ya msingi iliyopo Nyakanazi mjini, wilayani Biharamulo, mkoani Kagera. Tunaiona ya kwamba ipo miti mingi mizuri, tena mimea asilia kabisa ambayo katika hali yake ya kawaida mimea hii utaikuta katika misitu iliyopo kusini mwa jangwa la Sahara, hasa aina ya miombo. Miombo ni miongoni mwa miti asilia ipatikanayo hapa nchini Tanzania katika mikoa mbalimbali, mkoa wa Kigoma, mkoa wa Katavi, mkoa wa Kagera na mikoa mingine mingi, hasa ile ya nyanda za juu kusini, Iringa, Njombe, Songea, utaikuta hii miti ya miombo. Ndani ya miti ya miombo ipo miti mirefu na mingine mifupi, lakini maeneo haya ya shule ya msingi Nyakanazi ipo miti pia mikubwa ambayo ipo katika hali yake nzuri ya uasilia. Sasa basi, ndani ya miti hii inayopatikana katika mazingira haya ya Nyakanazi ipo jamii mbalimbali ya miti kadha wa kadha. Sasa mimea nitakayoizungumzia, ikiwa utaufahamu mti huu vizuri, uwe na uhakika ya kwamba utakula miaka 100. Huu ndio ukweli, huu ndio uhakika wa mambo ya kwamba ikiwa utafahamu miongoni ama mmoja ya miti hii ninayoizungumzia, uwe na uhakika ya kwamba utakula miaka 100. Mmea huu tunaoona hapa ni mti wa kipekee ambao tumezoea kufahamu kwa jina la mtundu. Mtundu ni moja ya miti asilia ipatikanayo katika msitu ya miombo, yani Miombo Forest. Nikisema hivyo, wataalamu wa misitu wananifahamu ama wananielewa vizuri sana ninamaanisha nini. Katika mti huu ama katika msitu huu, mmea huu yani mti huu aina ya mtundu unao sifa ya kipekee. Kwanza ni miongoni mwa miti mikubwa, mizuri, minene, majani yake wakati fulani huwa ya kijani kibichi kabisa na wakati fulani huwa na rangi ya jeshi kidogo na wakati fulani hupauka kidogo, na majani yake ni membamba mithili kama majani ya karanga. Lakini miti hii ama mti huu wa mtundu unao sifa ya kipekee, unao uwezo wa kukua kutoka mita 10 kwenda hadi mita 100 kwenda juu. Wakati mwingine ukuaji wake una uwezo wa kuwa mti mnene kweli kweli kutoka mita 1 hadi mita 6 katika mapana. Mti huu wa mtundu ni miongoni mwa miti ya kipekee kwa kweli, ukifika porini inapendeza. Sasa katika mazingira haya ni miongoni mwa miti ambayo imefanya mandhari haya ya Nyakanazi yakawa mazuri, yakawa na kijani kibichi, ndege wanafurahia ndani ya miti hii, wakiruka, wakifanya sehemu ya makazi yao, wadudu mbalimbali. Zipo faida nyingi sana kibiolojia za kuwepo kwa miti hii. Kwanza, hutumika kama sehemu mojawapo ama njia mojawapo ya kukata upepo na kufanya mandhari yaweze kupendeza na kuzuia uharibifu ambao unaweza ukajitokeza katika majengo ya shule. Lakini pia faida nyingine husaidia katika hali ya kijiografia, hususan kuzuia mmomonyoko wa ardhi. Hivyo mmomonyoko wa ardhi ambao unaweza ukajitokeza katika maeneo haya na kufanya mazingira kuwa na vumbi zaidi na hata mashimo yasiyokuwa na sababu na Mtikisiko mwingi, udongo wa hapa na pale, mmomonyoko wa ardhi pia hulindwa na kuzuia kutokana na uwepo wa miti hii, kwa sababu mizizi yake kitaalamu huenda mbali zaidi na kuenda chini. Kama jinsi nilivyowaambia kwamba faida mojawapo ndege hufanya sehemu ya makazi yao. Huyu ni Bwana Afya, tunawaona juu ya miti hii wakiwa wametengeneza viota vyao, wanafurahia maisha ya kuwepo kwa miti hii, miti asilia kabisa aina ya mtundu. Lakini pamoja na yote haya, mtundu hii hii inafanya mandhari yanaonekana ya kupendeza kama jinsi tunavyoona hapa, ikiwa katika mpangilio mzuri. Mbali na yote hayo, kuna miti mingine hapa tunaoona hapa. Huu ni mti wa mnazi pori, nitazungumza habari zake baadaye kidogo, lakini kwa sababu tunashughulika na mtundu, nimekuambia ikiwa tu mti nitakaotaja ukaufahamu, basi tambua ya kwamba umetajirika na utakula miaka 100. Ni utajiri mkubwa. Ipo faida nyingi kibiolojia juu ya uwepo wa miti hii kama jinsi nilivyowaambia ya kwamba unafanya mandhari yanapendeza, lakini pia unatengeneza makazi kwa viumbe wadogo kama ndege, wadudu na wanyama wengine. Lakini pia faida nyingine, mimea hii hii inaweza ikatumika katika ufugaji kama ufugaji wa nyuki na kufanya kuweza kujipatia kipato, na kwa kweli kuna faida nyingi za mazao ya nyuki. Nta zake ni sehemu, ni moja ya zao la biashara, na asali hutumika kama sehemu ya chakula na dawa. Sasa pamoja na yote hayo, tuhame kidogo turudi upande wa faida yake katika mambo au katika fani ya utabibu. Tunasema medicinal purpose or medicinal usage of this higher plant. Je, kuna manufaa gani ama kuna faida gani katika afya juu ya uwepo wa miti hii ya mitundu? Mti wa mtundu una faida gani katika afya ya kibinadamu? Kwanza, hutoa hewa nzuri na hewa safi ya oksijeni ambayo huburudisha mwili, huruhusu usafirishaji wa damu, huyanufaisha mapafu, huburudisha mapafu na kumfanya mtu yule ambaye ana afya mgogoro, mwenye tatizo la presha, kwa kweli anakuwa katika hali nzuri. Nikiwa hapa napata upepo mzuri, upepo mwanana, kana kwamba ni upepo ule unaotoka baharini au kando kando ya ziwa, hasa ziwa Victoria. Ni upepo ambao upo katika hali yake nzuri ya ubaridi kwa sababu ya uwepo na faraja nzuri ya pekee juu ya miti hii, mti ya mtundu. Wakati mwingine majani yake yanakuwa katika hali ya majani madogo madogo, lakini kwa sehemu kubwa hufanana sana na majani ya karanga. Mti huu wa mtundu ukichukua majani yake ukayamenya, huwa yanatoa kamba, ambayo kamba hizi huwasaidia watu katika matumizi ya kila siku, matumizi ya hapa na pale, matumizi ya ujenzi wa nyumba zile za kawaida kabisa, na matumizi yake ya kamba ni moja ya kamba nzuri sana, lakini magome yake wakati mwingine huwa yanatumika kama magome ya kutengeneza mizinga ya nyuki. Sasa nikirejea faida zake kitabibu, majani, mti yote ni dawa. Kwanza ni miongoni mwa miti ambayo si yenye sumu, yani ni non poisonous plants, na hivyo mti wote ni dawa. Majani yake ni dawa, magome yake ni dawa, mizizi yake ni dawa. Je, ungependa kufahamu nini manufaa ya mti huu katika afya? Nitazungumzia kidogo juu ya manufaa ya mti huu katika afya. Mti huu umehusishwa na kuweza kutibu magonjwa ya presha. Wale wenye tatizo la moyo kupanuka, mishipa ya damu kusinyaa, wanaweza kutibiwa pia na mti huu wa mtundu na afya ikarejea kabisa na mgonjwa akapona. Lakini pia wale wenye tatizo la sumu mwilini na magonjwa ya figo wanaweza kutibiwa vizuri na mti huu hatimaye ukapona. Hem, tafakari kama mti huu unao uwezo wa kukua kutoka mita 10 hadi mita 500 kwenda juu, na wakati mwingine hadi mita 1000, yani kilomita 1, ikiwa sambamba ikifuatana na miti mingine ikiwa sawa na mimea aina ya eucalyptus tree, yani milingoti ama mikalitusi. Lakini kwa sehemu kubwa miti hii ikijitahidi sana kukua, hukua hata kufikia kimo cha mita 100, yani sawa na urefu wa kiwanja ambacho ni kiwanja cha michezo. Lakini hapa ukiangalia kwa sehemu kubwa, ukubwa wa huu mti jinsi ulivyokuwa umekuwa hata kufikia kimo cha mita 30-40 kwenda juu. Sasa manufaa yake kitabibu, kama nilivyokuambia, mimea hii inasaidia sana kutibu magonjwa ya moyo, yani shambulio la moyo kwa ujumla, heart attack, cardiovascular disease, magonjwa ya mishipa ya moyo kwa ujumla, tatizo la moyo kupanuka, pressure, angina pectoris and myocardial infarction. Hivyo ikiwa unasumbuliwa na tatizo hili na mahali ulipo kuna mti huu wa mtundu, tambua ya kwamba ukifahamu vizuri matumizi ya kitabibu, basi utapona. Shambulio la moyo, palpitation, yote hayo utaweza kutibiwa kwa uhakika na mmea ama mti huu wa mtundu. Zao lote ni zao la muhimu sana, mti wote una manufaa kitabibu. Tambua ya kwamba hata kama wenzetu maeneo haya bado watu wengi hutumia mkaa, wanatumia mkaa kama sehemu ya chanzo cha nishati. Mti huu pia faida yake ni moja ya faida nyingine, hususan wale ambao maisha yao ni ya kawaida sana, yani hutumia mti huu wa mtundu kama sehemu ya zao la mkaa. Una mkaa mzuri sana ambao unawaka vizuri, tofauti na mti wa mbanga ambao mti wa mbanga ni mti mgumu sana. Kwa hiyo mti wa mtundu unayo sifa ya kipekee ya kuwa mti laini, unatoa mbao nzuri ambao mbao hizi hutumika kama sehemu ya ujenzi. Na tambua kuwa Nyakanazi ni miongoni mwa miji katika wilaya ya Biharamulo inayokuwa kwa kasi sana. Ni njia panda kati ya mkoa wa Kigoma na mkoa wa Kagera, lakini pia na mataifa mengine kama Rwanda na Burundi na Sudan. Hapa si ajabu ukuta pia reli ya nchi kavu. Kwa kweli Nyakanazi inaendelea sana katika swala la uchumi, na hivyo moja ya chanzo cha nishati maeneo haya ni kuni pamoja na mkaa, yani firewood and charcoal. Umeona gesi ya mkaa inatumika sana mahali hapa, japokuwa pia kuna wengine hutumia nishati yao wakitumia kuni, lakini pia swala la uchukuzi sio swala la kusema, ni swala la kawaida kabisa. Hapa tunaona kuna Nyambele oili, na ukiona hapo kidogo kuna lori hapo, kwa maana magari ya masafa marefu hufika mahali hapa kwa ajili ya kukusanya mazao yanayopatikana mahali hapa, mazao ya misitu, lakini pia mazao ya kilimo, yote hupatikana katika maeneo haya ya Nyakanazi. Katika swala la uongozi pia liko vizuri. Kwa hiyo Nyakanazi imetawala amani. Hivi karibuni hapo nyuma kulikuwa na shida ya maji, lakini kwa sasa miundombinu ya maji iko vizuri. Nyakanazi inapendeza kabisa, ukifika utaishi vizuri na swala la afya litakaa vizuri. Nisiwapoteze katika malengo, tambua ya kwamba mti huu wa mtundu uko vizuri kiafya, majani yake ni dawa, mizizi yake ni dawa, magome yake ni dawa. Na hata kama ukifika ukakuta mahali ambapo mti huu wa mtundu umetengenezwa mkaa, wewe kama ni miongoni mwa wahanga wa magonjwa sugu ya muda mrefu, yani magonjwa ya moyo, tatizo la moyo kupanuka, umeenda ukathibitika kitaalamu kuwa una sumu nyingi mwilini, usiogope, tumia unga wa mti huu au chukua mkaa kisha saga, pata unga wake, tumia tu kwa kunywa kijiko kimoja kutwa mara tatu, uwe na uhakika ya kwamba utapona, madam tu mkaa wake umeandaliwa vizuri kitaalamu pasipokuwa na madhara. Dawa yake ni nzuri sana katika kuondoa sumu mwilini, inasafisha figo, inatibu magonjwa mbalimbali ya ini, homa ya ini, cirrhosis of the liver, jaundice and hepatitis. Yote hayo utaweza kupata manufaa vizuri kabisa. Kwa kweli, Tanzania ni fahari ya miti asilia, ni fahari ya miti dawa. Tuyatunze mazingira.
Nayo yatatutunza kwa manufaa ya sasa na manufaa ya kesho. Tambua ya kwamba mti wa mtundu hauna madhara kabisa kiafya. Wale ambao wamekuwa na changamoto za homa za vipindi, homa za mara kwa mara, unaweza ukachukua majani yake na kuchemsha kama hali pasipokuwa na daktari na ukatumia kwa kunywa kikombe kimoja kutwa mara tatu, itakusaidia. Shida ya umeng'enyaji wa chakula, tumbo kuwa inajaa gesi mara kwa mara, fanya hivyo, itakusaidia mahali pasipokuwa na daktari. Inawezekana ukapata shida namna ya matumizi sahihi ya dawa hizi. Maelekezo niliyokuambia ni miongoni mwa vitu ambavyo hakuna madhara. Akina mama ambao ni wamama wajawazito, tunatoa ushauri na wito ya kwamba asilimia kubwa hupenda kuwa na hamu ya vitu kadha wa kadha kuvitumia. Wengine watashawishika kutumia pemba kwa ajili ya kuondoa ile hali ya kutaka kutumia udongo. Mara nyingi kwa sababu ya upungufu wa vitu kadha wa kadha, upungufu wa madini na vitamini mwilini, hasa vitamini B complex na vitamini C na madini, na vitamini zingine nyingi, hushawishika kuweza kutumia vitu hivyo, kutumia pemba, kutumia udongo. Lakini mimi nawashauri leo kwa ajili ya kulinda usalama wa kiafya, kuruhusu kurekebisha mishipa ya damu, kusafisha kizazi, kutoa uchafu kwenye mirija ya uzazi, hata kulinda pia vitu mbalimbali kama figo, ini. Badala ya kutumia kula udongo kwa muda mrefu, ushauri wangu ni huu basi, tumia mkaa utokanao na mti wa mtundu, hamna madhara. Nikiona hapa Madam Neema amekaa ametulia kabisa, ni imani yangu ya kwamba atakuwa amechoka baada ya kuzungumza maneno haya. Naomba nirejee sasa kwa Madam Neema nimuulize swali. Je, umeweza kutambua mti wa mtundu katika hali ya asili yake? Kama nilivyokuambia, somo langu leo kwa ufupi ni Taxonomy of Higher Plants, na katika uchambuzi wa mimea ipatikanayo kusini mwa jangwa la Sahara, Maryland hapa nchini Tanzania, hasa mkoani Kagera, wilayani Biharamulo, katika mji wa Nyakanazi. Nimezungumzia juu ya mtundu. Nikimwona hapa Madam Neema bila shaka yupo, ni miongoni mwa tunatazamia kupokea mgeni, si ndio? Hivi karibuni tutapokea mgeni, kweli si kweli? Tuzidi kumwombea Bwana amsaidie. Imani yangu Bwana yuko pamoja naye. Lakini wakati mwingine mnieleze Madam Neema, hakuna muda ambapo unahitaji kutumia udongo? Amefurahi au kimya nao ni jibu. Bila shaka wakati fulani anahitaji kutumia udongo ama kutumia pemba, si kweli? Sasa unapokuwa katika hali hiyo, ushauri wangu usikimbilie huko. Wewe nenda katika mti wa mtundu, msogelea hapo, angalia katika magome yake, bila shaka utakuta udongo. Sasa ukifika hapo utatamani kula udongo, kweli si kweli? Nashauri usitumie udongo, tumia mkaa wa mti wa mtundu. Tafuna. Mkaa huu umethibitika kitaalamu kuweza kuondoa sumu mwilini kabisa, kutibu magonjwa ya shambulio la moyo, heart attack, lakini pia kuondoa sumu mwilini hata kwa sumu zile zinazosababishwa na wadudu wenye sumu kali kama tandu, buibui, inge, nyoka. Ikitokea kwa bahati mbaya umeng'atwa na wadudu wenye sumu kali, chukua mkaa wa mti wa mtundu, saga vizuri kupata kuwa unga, weka kwa kibandiko na ruanisha kwa maji ya baridi, na kisha chukua kama kijiko kimoja, weka kwenye glasi maji ya baridi, kunywa. Fanya hivyo kila baada ya saa moja ama kutwa mara tatu. Baada ya hapo itasaidia kuondoa sumu mwilini. Hata sumu zingine za vitu visivyojulikana ikitokea hapo kwenye mazingira namna hiyo, basi tumia mkaa wa mti wa mtundu kwa ajili ya mahali pasipokuwa na daktari, itaweza kusaidia. Baada ya hapo, fuata maelekezo mengine ya kitabibu, fika kwa kituo cha afya ama kwa daktari aliye karibu nawe kwa uchunguzi sahihi wa kitaalamu, yani vipimo. Baada ya hapo utapata ushauri na utafurahia. Ni imani yangu ya kwamba umenielewa vizuri. Baada ya hapo, fuatana nami sasa katika kueleza ama kuelezea manufaa ya mti mwingine, Taxonomy of Higher Plants, mti namba 2, yani Ungependa uweze kuweza kuelezea mti gani unaouona katika mazingira haya? Chagua mti wowote unaouona hapa. Ikiwa utaufahamu, nitakueleza faida zake kitabibu, katika afya, katika mazingira, kiuchumi, katika jamii. Ungependa nikueleze mti gani? Naona umechoka sana, sikuchosha, lakini kwa faida ya watazamaji, kutokana na mti niliouona pale, kuna mti wa mnazi pori. Hivyo fuatana nami sasa, nitakuelezea manufaa ya kitabibu. Je, mnazi pori una manufaa gani? Naomba niishie hapa. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kuwasiliana nami niliyekuletea manufaa ya mti huu kwa simu namba 0743356626 au 0679356626. Taxonomy of Higher Plants, ufahamu vizuri mti wa mtundu, faida yake katika jamii, katika mazingira, manufaa yake katika uchumi, katika matumizi ya kila siku nyumbani. Hivyo utunze mti huu, nao utakutunza kwa manufaa ya sasa na manufaa ya kesho. Ikiwa utaufahamu, utakula miaka 100, kimaanisha ya kwamba mti mmoja kama jinsi unavyoona hapa unao thamani kubwa sana. Ukiutumia vizuri unaweza kutengenezea kipato kikubwa sana, yapata 10,000 kwenda hadi bilioni 1 kwa manufaa yake kitabibu. Utunze mti nao utakutunza kwa manufaa ya sasa na manufaa ya kesho. Bye.